Ameachiliwa huru na mahakama kwa dhamana ya shilingi nusu milioni pesa taslimu. Kiama pia amewekewa marufuku ya kuzungumzia mikopo yoyote inayochukuliwa na serikali na kutotumia mtandao wowote wa kijamii. Kadhalika ameagizwa kuheshimu ofisi ya rais baada ya kusomewa mashtaka ya kuchapisha mtandaoni akimdhalilisha Rais Uhuru Kenyatta. Kiama anadaiwa kuchapisha picha hizo akilitaka shirika la fedha duniani IMF kutoipa Kenya mikopo chini ya Rais Kenyatta. Mahakama imetupilia mbali ombi la upande wa mashtaka kuendelea kumzuia Kiama kwa siku 14 zijazo.
Has considered all the outlined policy directives regarding bond being granted. It is therefore reasonable. Number three, for clarity, should the respondent be unable to raise the bond terms issued, he shall be detained by the investigating officer at Central Police Station until the mention of the case.